Katika vyombo vya habari mapema wiki hii, moja ya nakala ya magazeti hayo kulikuwa na taarifa ya kwamba Mheshimiwa Mufti wa Baraza Kuu la Waislamu nchini Tanzania BAKWATA aliagiza Waislamu watwae, kwa maana ya kutoa. Nafikiri nikizungumza kutwaa, kwa sababu wewe utakuwa unafahamu zaidi, ni Mswahili wa maana ya Mswahili. Watwae misikiti iliyoporwa. Sisi tukawa tunajiuliza na ndugu yangu hapa, kuna misikiti ambayo inaporwa, na kama inaporwa baadaye inafanywa kazi gani? Maana sijekuwa hatujui sisi, pengine kuna vitu kama hivi vinatokea. Kwa hiyo tukaona tuje tuzungumze hapa leo asubuhi, na tukawasiliana jana na ofisi ya Mufti mwenyewe jana pia, ambaye ndio ilitoka kauli ile. Leo hii tuna mwakilishi tuzungumzie hilo kwa pamoja, lakini bahati mbaya sana haikuwezekana hiyo. Lakini kwa upande wa Shura Maimamu, wewe unatosha. Nafikiri misikiti ndio ipo chini yake, si ndio?
Ndio.
Okay. Kwa hiyo tuzungumzie hili. Kwanza tunapozungumza uporaji wa misikiti huwa ni kitu gani na kwa nini watu wanapora misikiti, na inapoporwa misikiti nini kinafanyika pale? Karibu sana.
Naam, nashukuru kwa kupata fursa hii ya kualikwa kwenye kipindi hiki muhimu ambacho kinatoa mwanga kwa Waislamu katika masala haya muhimu yanayohusu jamii yetu ya Kiislamu. Kama ulivyoanza kujenga maswali, mimi ningependelea kwanza tupate nafasi kidogo ya maelezo katika maeneo kidogo ya kutosha, ili tuweze kuona nafasi ya maswali yanajibiwa namna gani.
Okay. Okay.
Na katika hili ni kweli sisi sote tumesoma, watu wengi tumesoma kwenye vyombo vya habari. Mufti wa Baraza Kuu la BAKWATA ameeleza masala yanayohusu misikiti. Kwa hivyo mimi ningelipenda kwanza tuanze na kuangalia labda wakati tulionao. Wakati tulionao ni wakati gani, na matarajio ya waumini kwa viongozi wao ni nini hasa, au matarajio ya wananchi kwa viongozi wao ni kitu gani hasa.
Okay.
Na baadaye tuje kwenye yale yaliyojiri katika yale madai ya Mufti wa BAKWATA Sheikh Shaban Isa Simba. Wakati tulionao sasa hivi ni wakati mzito kidogo na wakati muhimu sana, kwa sababu taifa linapita katika kipindi cha kutafuta uongozi wa taifa. Ni kipindi ambacho tumeingia kwenye mchakato wa uchaguzi au wa kupata viongozi watakaoongoza taifa. Kwa hivyo wanachotarajia zaidi waumini kutoka kwa viongozi wao ni maelekezo, miongozo mbalimbali ya namna gani wanavyoweza wakatumia vizuri fursa hii katika kupata watu ambao wanaweza kuwasimamia katika masala yao ambayo ni muhimu zaidi. Na hili ndio kubwa zaidi. Vile vile wanatarajia zaidi kuona katika mwelekeo huo sasa namna gani wale viongozi wao wanawaleta pamoja katika kule kushikamana na kuwa pamoja ili waweze kufika mahala waweze kufanya au kutekeleza wajibu huo inavyotakiwa. Haya ndio matarajio makubwa zaidi ya waumini kwa viongozi wao wa dini na hata wananchi kwa viongozi wao vile vile wa kisiasa wakati wa sasa.
Kwa wakati huu wa sasa. Okay.
Sasa na vile vyombo vikubwa au wale viongozi wakubwa wa jamii wamekuwa wakifanya hivyo. Kwa mfano hivi karibuni tumeona wenzetu wa kanisa Katoliki walitoa ilani pamoja na waraka wakiwaelekeza waumini wao namna gani wanavyoweza kushiriki uongozi na hatimaye namna gani kama Wakristo wanavyoweza kunufaika na mazingira hayo au mfumo huo wa utawala. Wametoa maelekezo kupitia ilani na kupitia ule waraka wa Katoliki. Hili ni jambo kubwa na ni kweli ndivyo ambavyo inavyotakiwa kwa viongozi kuwapa maelekezo katika wakati huu watu wao. Lakini vile vile kwa upande wetu sisi Waislamu, hivi karibuni kamati kuu ya siasa ya Shura Maimamu, ambacho ndio chombo kinachounganisha Waislamu na kusimamia masuala yao mbalimbali hapa nchini ya kisiasa, nayo pia ilitoa mwongozo. Ilitoa mwongozo kwa Waislamu na umetoa maelekezo mengi muhimu na yenye kuleta umoja pamoja na mshikamano miongoni mwa Waislamu. Lakini tena katika hatua nyingine, hivi karibuni ilizindua program ya elimu ya uraia kama tulivyoona kupitia kwenye vyombo vya habari, na imekuwa ikienda kwa umma wa Kiislamu ikiwafikia huko. Kwa hivyo utaona kwamba vile vyombo vikubwa na wale viongozi wakubwa katika jamii zile Wamekuwa wakizingatia wakati huu tulionao kwamba ni wakati wa namna hiyo.
Okay.
Sasa haitegemewi sana katika wakati tulionao kiongozi wa jamii aone mambo ambayo yanawagawa watu wake wa jamii yake, alafu yeye ayavumilie asiweze kuyakemea, au yeye mwenyewe aweze kuwa ni sababu ya kuamsha fitna ambazo zimelala, fitna ambazo zinaweza kuwagawa wale waumini wake. Hilo litakuwa ni jambo la kushangaza sana katika wakati huu tulionao, kwa sababu ni wakati ambao kama nilivyosema, waumini wanahitaji sana maelekezo na kuunganishwa ili waweze kutekeleza wajibu wao katika fursa hii kubwa sana ya kijamii iliyopo.
Tulionao kuunganishwa. Okay.
Kwa hivyo nilipenda nianze kwa kujaribu kutoa hiyo tanbihi katika mazingira tulionayo. Lakini lingine linalofuatia ni kwamba tukirejea sasa katika yale aliyozungumza Mufti. Aliyozungumza Mufti ni kwamba yeye kuna mambo matatu makubwa. Kwanza ni kwamba ametoa tuhuma dhidi ya Waislamu wenzake kwamba wanapora misikiti, na misikiti ambayo amesema inaporwa ni misikiti ya BAKWATA. Na pili akatoa tuhuma kwamba kuna misikiti inaongozwa na viongozi wahuni. Yani ikiwa ina maimamu wahuni na ina wanakamati labda wahuni. Hiyo ni tuhuma kubwa ya pili ambayo ilitoa Mufti. Alafu na mwisho sasa akatoa wito kwa viongozi wa BAKWATA kwamba sasa wajitoe muhanga kuhakikisha kwamba ile misikiti ambayo iliporwa inarejeshwa.
Okay.
Haya ndio mambo matatu ambayo yaliyojitokeza katika hotuba ambazo amekuwa anatoa Mufti na zikiripotiwa katika vyombo vya habari. Kwa hivyo hizi ndio nukta tatu. Moja ni hiyo kupora misikiti, na ya pili ni hii ya kwamba kuna viongozi wahuni, na tatu katoa wito kwa viongozi wa BAKWATA wajitoe muhanga kurejesha misikiti.
Aha. Kurejesha misikiti.
Sasa hizi nukta tatu tutazizungumzia hapa na baadaye tupate fursa ya maswali. Lakini kabla ya kuzungumzia hizi nukta tatu, nilipenda kidogo tueleze ule wasifu wa BAKWATA yenyewe. Ili nafikiri katika mambo ambayo ni muhimu sana.
Okay.
BAKWATA kihistoria ni kwamba iliundwa mwaka 1968. Na tokea imeundwa kumekuwa kuna ugumu mkubwa sana kukubalika kwake miongoni mwa jamii ya Waislamu. Na vile vile kumekuwa kuna mvutano mkubwa sana baina ya Waislamu na vyombo vya dola katika uhalali wa BAKWATA kusimamia masala mbalimbali ya Waislamu.
Ya Waislamu.
Na hii imetokana na ile historia ya kuundwa kwa BAKWATA yenyewe. Kwa sababu wakati ilipoundwa BAKWATA, Waislamu walikuwa hawana haja ya chombo kama BAKWATA.
Okay.
Tayari Waislamu walikuwa na chombo kikubwa sana. Walikuwa na chombo kilikuwa kinaitwa East African Muslim Welfare Society. Hiki chombo ni chombo ambacho kilikuwa kimefanya kazi kubwa sana miongoni mwa jamii ya Waislamu. Kijamii kilikuwa kimewaunganisha Waislamu katika ngazi za taasisi zao. Kupitia taasisi zao walikuwa Waislamu nchi nzima wameungana kupitia hii East African Muslim Welfare Society. Lakini vile vile kilikuwa kimekwenda mbele zaidi. Tayari kilikuwa sasa kinawaunganisha Waislamu kimataifa. Kwa hivyo Waislamu walikuwa wameshaungana, Waislamu wa Kenya, Waislamu wa Uganda na Waislamu wa Tanzania, na walikuwa wanakutana na kupanga mipango yao mbalimbali kama Waislamu wa mataifa. Chombo hiki kilikuwa kimefanya kazi hiyo katika kuwaunganisha Waislamu kijamii.
Okay.
Lakini vile vile kielimu, hii East African Muslim Welfare Society ilikuwa imejenga mashule karibuni nchi nzima. Ilikuwa imejenga mashule ya msingi, mashule ya sekondari katika nchi nzima ya Tanzania kulikuwa kuna mashule. Na pia ilikuwa inapata kupeleka vijana wa Kiislamu wengi nje kwenda kupata elimu ya juu katika vyuo vya nje, kwa sababu wakati huo Waislamu walikuwa hawajawa na chuo hapa. Kwa hivyo vijana wengi wa Kiislamu chini ya East Africa Muslim Welfare Society walikuwa wanapelekwa nje kwenda kusoma, na zipo nchi ambazo zilikuwa zinatoa ule udhamini wa masomo ya nje. Lakini mwaka 1964 East Africa Muslim Welfare Society ilitoa timu kubwa hapa nchini ikaenda katika nchi za Kiislamu za Mashariki ya Kati kwa ziara kwanza ya kufahamiana na kujenga ule ukaribu na Waislamu kimataifa, lakini pia ikawa imekwenda kwa ajili ya kutafuta uwezo wa kuweza kujenga chuo kikuu. Watu wanapozungumzia chuo kikuu ni ina maana kwamba katika elimu hii ya chini wamejipanga vizuri zaidi, sasa wanakwenda kwenye elimu ya juu zaidi.
Ngazi za juu.
Kwa hivyo ilikuwa ni mwaka 1964 na hii delegation iliongozwa na mufti mwenyewe, Mufti Sheikh Hassan bin Amir. Walifanya ziara katika nchi mbalimbali za Kiislamu, na kwa bahati nzuri walifanikiwa kile ambacho walichokuwa wamekifuata kule. Serikali ya Misri ilikubali Ikadhamini ujenzi wa chuo kikuu cha Kiislamu hapa Tanzania na ikasaini mkataba na ile timu iliyokwenda kule, na fedha ilikuwa imekubalika, ilikuwa imetengwa kwa ajili ya ujenzi wa hicho chuo. Ilikuwa ni paundi milioni 55 za Misri wakati huo mwaka 1964. Lakini hii ni katika miradi ambayo baadaye tutakuja kuiangalia huko nyuma, huko mbele, kwamba ilikuja baadaye ikaja ikauawa na nguvu tu ambazo ni za hujuma kwa namna moja au nyingine. Kwa hivyo tunaona chombo kama hiki kuwepo kwake, Waislamu walikuwa hawawezi kuhitajia chombo kingine kama BAKWATA, kwa sababu tayari kilikuwa ni chombo kikubwa na kinafanya kazi ile ambayo inatakiwa yenye maslahi makubwa zaidi. Sasa kwa ujumla kwamba hali ilikuwa hivyo toka ilivyoundwa BAKWATA mpaka ilipofikia, haikubaliki katika Waislamu, lakini pia kulikuwa kuna Waislamu hawakubaliani na serikali kulazimisha kwamba chombo kile ni cha kusimamia Waislamu.
Chombo cha kusimamia Waislamu.
Kuna mgogoro namna hiyo. Kwa bahati mbaya zaidi ni kwamba ilifika mahala sasa wao wenyewe sasa kilipoundwa kile chombo, wakazidi kuthibitisha ule wasiwasi walikuwa na Waislamu katika ile namna yake ya utendaji wake.
Okay.
Ulikuwa ni utendaji tena dhidi ya yale maendeleo ambayo ni ya Kiislamu. Sasa huu ni wasifu mdogo tu niliyotaka tuuone wa kile chombo chenyewe kama ambacho ni BAKWATA, ili tuje sasa katika zile nukta ambazo Mufti ndio amezizungumzia na tuweze kupata kujibu yale maswali yako.
Okay. Okay. Okay.
Sasa nukta ya kwanza ni hii kwamba Mufti amesema kwamba Waislamu wamepora misikiti. Na misikiti hiyo amesema ni ya BAKWATA. Ukweli kwamba kwanza kabisa yeye ni kiongozi wa juu. Haya maneno aliyotaja ni maneno mazito sana. Kwa maana hiyo ni kwamba kiongozi wa juu unaposimama kuzungumza na ukasimama unazungumza na umma, kila unachokizungumza ni lazima kikidhi haja, kitosheleze na kiwe na ushahidi wa kutosha.
Okay.
Kwa hivyo yeye alitakiwa kwanza ajaribu kuonyesha ni misikiti gani ya BAKWATA ambayo imeporwa na Waislamu, na misikiti hiyo athibitishe kama ni ya BAKWATA.
Okay.
Kwa sababu misikiti ya BAKWATA itakuwa ni ile ambayo BAKWATA wenyewe walipanga kwenye utaratibu wao kwamba tunataka kujenga misikiti. Kwa hivyo kitengo kinachohusika kikaenda kutafuta ardhi, aidha kwa kuomba wizara ardhi au kwa kutoa fedha kikanunua ardhi, halafu wakatafuta fedha wakajenga msingi wa ule msikiti wakaumaliza na wakaweka uongozi pale. Huu unaitwa msikiti wa BAKWATA kwa ujumla.
BAKWATA.
Kwa hivyo inatakiwa atueleze misikiti ya namna hii. Ni misikiti mingapi ya namna kama hii ambayo imeporwa, haiko mikononi mwa BAKWATA na sasa iko katika uongozi wa watu wengine, lakini kwa nguvu. Nikisema hivi kwa sababu gani? Katika uzoefu tulionao, misikiti hiyo ambayo mara nyingi Mufti anadai ni misikiti ambayo haiko chini ya BAKWATA, isipokuwa utaratibu uliokuwepo ambao unatokana na ile ndoa iliyokuwepo baina ya serikali na BAKWATA, basi umewalazimisha watu wa msikiti pengine kwenda kuomba kibali fulani kwa ajili ya maendeleo kutoka BAKWATA.
Okay.
Mathalan, kwa mfano, kuna misikiti ambayo inahitaji kufanya maendeleo, labda pengine ambayo yanawalazimisha sasa yale maendeleo yatambuliwe kisheria.
Okay.
Wanapokwenda serikalini labda kwa kabidhi wasii pengine waandikishe ule msikiti, kule huwa wanajibiwa moja kwa moja, wanaambiwa kwamba hatutaweza kuwasajili isipokuwa mpaka mlete barua kutoka BAKWATA. Tena wanatajiwa barua kutoka BAKWATA, pamoja na kwamba kuna taasisi zingine ambazo zipo zilizosajiliwa kisheria na zinazoweza kuutambulisha msikiti, lakini kule kwa kabidhi wasii au kule Wizara ya Mambo ya Ndani wanawalazimisha wao kwamba walete barua kutoka BAKWATA. Sasa hilo linapelekea kwamba wale wenye msikiti wanalazimika kwenda BAKWATA kwa ajili ya kwenda kuomba ile barua.
Okay.
Sasa wakienda kuomba barua kule BAKWATA, BAKWATA wakitoa ile barua, BAKWATA sasa kuanzia wakati ule wanaorodhesha kwamba msikiti ule sasa ni mali yao wao.
Aha.
Hali kama hii ndio ambayo imejitokeza kwa misikiti mingi zaidi hapa Tanzania. Au msikiti umefika mahala unahitaji kuchagua viongozi. Katika kuchagua viongozi ni lazima hatimaye mtapeleka orodha ya viongozi waliochaguliwa kule kwa kabidhi wasii. Sasa lazima awepo msimamizi ambaye anasimamia ule uchaguzi.
Okay.
Kule imejengwa utamaduni kule kabidhi wasii au kule Wizara ya Mambo ya Ndani, kwa maana kwamba hawezi kupokea uchaguzi au kutambua uchaguzi isipokuwa ule uchaguzi uliosimamiwa na BAKWATA. Sasa kwa msingi huu uliojengwa, msikiti unakuwa hauna namna, kwa sababu unahitaji kuweka uongozi. Unakwenda BAKWATA kwenda kuomba BAKWATA waje kusimamia uchaguzi pale. BAKWATA wanakuja kusimamia. Wakishasimamia uchaguzi, basi tabia ya BAKWATA huwa wanauhesabu ule msikiti kwamba ni msikiti wao.
Wa kwao.
Hii ndivyo ilivyo. Sasa mufti asiorodheshe msikiti ya namna hii, ndo akasema ndio hiyo ambayo iliyoporwa, kwa sababu hawa hawakwenda BAKWATA kwenda kuusajili msikiti, isipokuwa kuna utaratibu umewalazimisha, ndio maana wakalazimika kwenda BAKWATA kwenda kuomba ile barua Ili iwawezeshe kupata huduma muhimu kutoka serikalini.
Ni kama barua za udhamini hivi.
Ni kama barua ya udhamini, ambao udhamini pia wasingekuwa na ulazima kwenda kuchukua BAKWATA kama ingelikuwa kule wanaambiwa kwamba chombo chochote kilichosajiliwa kinaweza kuwatambulisha. Lakini kwa sababu kule wamepewa maelekezo kwamba mpaka BAKWATA, ndio maana wamelazimika kuchukua barua ile kutoka BAKWATA. Sasa tunataka mufti alete ushahidi wa misikiti iliyojengwa na BAKWATA, halafu hiyo misikiti hiyo imeporwa.
Okay.
Hii ni swali mojawapo ambalo ni katika ile nukta ambayo mufti amesema kwamba misikiti ambayo imeporwa. Lakini la pili ni hili swala la kwamba kuna misikiti inaongozwa na viongozi ambao ni wahuni. Huyu ni kiongozi mkubwa katika taasisi yake ya BAKWATA, ni mufti huyu.
Okay.
Na lugha aliyotumia ni lugha kali, ni lugha wakati mwingine unaweza kusema lugha ya matusi. Sababu ukishafikia mahala unamuita mtu muhuni ambaye ni imamu anayewasalisha watu, watu wamekaa mbele yake pale, wamekaa safu watu 300 400 wanaswali nyuma yake, Allahu Akbar, alafu ukawaita kwamba ukamwita kiongozi wao ni muhuni.
Muhuni.
Si muhuni yule imamu, isipokuwa na hawa walioko nyuma yake wanasali nao ni wahuni vile vile.
Wahuni pia.
Ni wazi kwamba hii itakuwa ni tamko ambalo ni zito, lazima lithibitishwe. Kwa maana hiyo inatakiwa mufti ni lazima ataje msikiti unaongozwa na kiongozi muhuni. Hii ni jambo ambalo la msingi sana, na vinginevyo ni kwamba itakuwa labda pengine hukutaka kutaja, labda pengine unachokisema sio kweli, anachokisema sio kweli, kiasi kwamba kama akitaja basi anaogopa labda anaweza akafikishwa katika vyombo vya sheria au kulaumiwa. Lakini inatakiwa athibitishe kwamba ni kiongozi gani ambaye ni katika viongozi ambao ni wahuni.
Okay.
La mwisho ni swala la wito. Ametoa wito kwamba viongozi wa BAKWATA sasa wajitoe muhanga, wahakikishe kwamba wanarejesha zile mali za BAKWATA, kwa sababu BAKWATA ndio wamiliki wa zile mali. Kwa hivyo ametoa wito na kutaka kwamba zirejeshwe zile mali. Hapa kuna mambo mawili. Kwanza, mufti anaona umuhimu wa watu kurejesha zile amana. Kama mtu kurejesha mali, kama mtu umekuwa na mali ya mtu mwingine, basi muhimu zaidi urejeshe mali kwa mwenye nayo. Lakini pili, kupigania ile mali ambayo ni mali yako, basi irejeshwe. Katika hii nukta ya mwanzo ya amana, yeye kama kiongozi wa dini na mtu ambaye amesoma dini, basi inatakiwa mtu wa kwanza kutekeleza maagizo ya dini. Ni kirejea kwenye Qur'ani. Katika Qur'ani Mwenyezi Mungu katika sura 4 anasema inna Allaha ya'murukum an tuwaddu al-amanati ila ahliha wa idha hakamtum baina an-nasi an tahkumu bil 'adl inna Allaha ni'ma ya'idhukum bih inna Allaha kana samian basira.
Okay.
Sasa BAKWATA ilipoundwa mwaka 1968, haikuwa na mali, haikuwa na chochote kile. Serikali ilipopeleka msukumo ule na ikaundwa BAKWATA, BAKWATA walikuwa hawana mali, hata kibanda walikuwa hawana. Isipokuwa kilichofanyika kwamba serikali ilikamata mali zile za East Africa Muslim Welfare Society ikawakabidhi wao BAKWATA.
Okay.
Sasa mali zile zilikabidhiwa kisiasa, lakini mpaka leo tunapozungumza, yani hati za umiliki wa baadhi ya majengo bado ziko kwa wenyewe, na wenyewe mpaka leo hii bado wako hai. Jamii ya Islamia fi Tanganyika wana majengo ambayo yako hai, na wao wenyewe pia wale wadhamini wako hai, na zile hati wanazo, na mpaka leo hii tunavyozungumza wanazilipia kule ardhi. Kwa mfano jengo lililopo kwenye barabara ya Lumumba na Agrey, kuna shule ya msingi ambalo ndio BAKWATA mkoa, ofisi zao ziko pale, liko chini ya BAKWATA. Na BAKWATA wanakusanya kodi pale na wanalitumia kama jengo lao.
Okay.
Lile jengo ni jengo la Jamii ya Islamia fi Tanganyika. Kwa maana hiyo kwamba sasa mufti kama anaona umuhimu wa watu kurejesha mali kwa wenye nazo, na yeye ni kiongozi wa dini, kama ni mtu ambaye anaheshimu Qur'an, mimi namueleza kuna hiyo aya akaisome kwenye sura ya 4. Mwenyezi Mungu anasema inna Allaha ya'murukum an tuwaddu al-amanati ila ahliha.
Okay.
Mwenyezi Mungu anakuamrisheni, sio anakubembelezeni, anakuamrisheni kurejesha mali kwa wenye nazo. Jengo linalo BAKWATA ni jengo la Jamii ya Islamia fi Tanganyika. Mufti arejeshe lile jengo kwa wenyewe, kwa sababu huwezi ukachukulia kitu kwamba ni haki yako kwa sababu umepewa tu. Yaani wewe unamuona kabisa mtu anamuibia mtu saa yake pale, baada ya kumuibia alafu anakuja anakupa wewe. Alafu mtu anakuuliza bwana, kwa nini umepokea saa? Anasema mimi si nimepewa bwana. Hicho kitu hakiwezekani. Sio uadilifu. Unatakiwa ukakatae kile kitu, useme bwana, hiki kitu yule uliompora ndio mwenye nacho na mimi namrejeshia mwenye nacho.
Ndio mwenye nacho.
Tunamweleza Mufti kwamba zipo mali za East Africa Muslim Welfare Society zimekabidhiwa kwa BAKWATA, na wao wenye mali zao wale East Africa Muslim Welfare Society hawakuzitoa kwa hiari kuzipeleka BAKWATA, isipokuwa walinyang'anywa na serikali, halafu serikali ikakabidhi mali zile kwa BAKWATA. Mufti anatakiwa hizi mali azirejeshe kwa wenye nazo. Kwa hivyo yeye anapotoa wito wa kutaka mali zirejeshwe kwa BAKWATA anazodai kwamba zimeporwa, ili alizingatie. Na kwa bahati nzuri mimi nimempa challenge ya aya iliyopo katika kitabu cha Mwenyezi Mungu ambacho yeye ndio anayekifuata, maana yake kama anavyoamini yeye mwenyewe. Kwa hivyo hilo la kwanza katika hii nukta ya tatu.
Okay.
Lakini la mwisho ni hilo la kutaka BAKWATA ule uongozi sasa zile mali wapiganie zile mali zirejeshwe. Sasa hili alianze yeye mwenyewe, kwa sababu kuna mali nyingi zilizokuwa chini ya BAKWATA ambazo zimeuzwa na viongozi wa BAKWATA. Hizi mali inatakiwa mufti kwanza angeanza kushughulika na hizi.
Okay.
Na mali hizi ni tofauti kidogo, yani mali hizi ambazo zimeuzwa na BAKWATA ni tofauti kidogo na ile hoja yake, labda niwe najibu na swali lako. Ile hoja yake ya kwamba misikiti inaporwa. Misikiti, jalia kwamba hoja yake ni kweli kwamba misikiti imeporwa. Labda kwa mfano umechukuliwa msikiti na watu ambao sio BAKWATA. Lakini inatumikaje msikiti? Anaweza akatuonyesha msikiti gani ambao uliporwa afu umegeuzwa kuwa baa, au msikiti gani ulioporwa ambao sasa hivi umekuwa hoteli, au umeporwa ukauzwa, au umeporwa sasa hivi watu hawasali. Msikiti gani umekuwa unatumika hivyo? Unaona? Lakini mali zile za BAKWATA, mali za Waislamu zilizouzwa na BAKWATA, hizo zimetoka moja kwa moja zimekwenda kuwa ni mali binafsi, na wale wanaochukua sio za Waislamu, zimekuwa mikononi kwa watu wengine, na wale waliochukua wanaweza wakajenga chochote. Wanaweza wakajenga baa, wanaweza wakajenga danguro, wanaweza wakafanya chochote. Kwa hivyo ukiangalia uzito wa hiyo misikiti anasema iliyoporwa, ukiangalia uzito wa zile mali za Waislamu ambazo wameziuza wao wenyewe BAKWATA, utaona kwamba kama kipaumbele, basi kipaumbele ingekuwa kwanza ni kurejesha zile mali ambazo zilizouzwa na uongozi wa BAKWATA. Sababu kwanza sio halali kuziuza, lakini pia zinaweza zikatumika vibaya, kwa sababu watu wanaweza kajenga baa na wakafanya kitu kingine chochote kile ambacho ni kinyume na mafundisho ya Uislamu na kinyume na utaratibu mzuri. Kwa maana hiyo utaona kwamba kwenye hii nukta yake ya pili ya madai kwamba uongozi wa BAKWATA mkoa sasa utumie njia mbalimbali kurejesha zile mali, basi kwanza wangeshughulika na mali za Waislamu ambazo zilizokuwa BAKWATA ambazo zimeuzwa. Nadhani kwa mujibu wa ile hotuba aliyotoa Mheshimiwa Mufti, haya maeneo matatu ndio yalikuwa makubwa na tumejaribu au tunajaribu kuyajengea hoja kama hizi kwa kifupi sana.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.